Karibu sana tuweze kupitia sasa kitu gani ambacho kimechapishwa kwenye magazeti ya leo, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Tuweze kuona basi magazeti ya leo yameandika kitu gani. Tutakusomea zile kurasa za mbele tukianza na gazeti la Mwananchi kubwa, Sapraizi kali. Sapraizi kali, Rais Samia awashangaza wengi kwa uteuzi wa Dkt. Mpango kuwa makamu wa rais. Hakuwa miongoni mwa waliokuwa wanatajwa, bunge la thibitisha kwa 100%. Na hapa wanaandika huyu ndiye Dr. Philip Mpango na hii ndiyo siri ya Rais Samia kwa Mpango. Utaijua hiyo siri hapo. TAKUKURU kumfikisha kortini bosi wa bandari. Bila shaka ni yule Deusdedit Kakoko ambaye alikuwa mkuu wa mamlaka ya bandari TPA. Habari nyingine anasomeka ampiga risasi mkewe mwanawe kisa ugomvi wa kifamilia, zaidi katika ukurasa wa 6. Lakini katika siasa, Samia Suluhu na John Magufuli pande mbili za shilingi. Bila shaka wanajaribu kuwatazama wote katika pande zote mbili. Lakini hapa habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika usukani ule, lakini sasa tayari
Kile kiti cha pembeni.
ameshafunguliwa mlango sasa. Manake baada ya pale bana hata gari inabadilika. Gari aliyokuwa anatumia inabadilika na hata walinzi, kila kitu kinabadilika.
Sasa kwa picha hii basi ndio rasmi huyo anayefunguliwa mlango ndiye anaenda kuketi pale.
Kabisa kabisa.
Kumbuka hii picha pia katika Mwananchi ilikuwepo jana na kwenye kiti ilikuwa imeandikwa nafasi hiyo iko wazi.
Sasa hivi ndo mzee anaingia.
Sasa ndo inaenda kujazwa leo majira ya saa 9 alasiri ndio ataapishwa Dr.
Kabisa. Sasa bana, watu wanasema ukimwona mtu bwana usimchukulie poa, kwa sababu hujui muda wowote lolote linaweza likatokea.
Philip Mpango.
Unajua kuna msemo mmoja wanasema in the blink of an eye, yani kufumba na kufumbua, umeona bana, Mambo yanabadilika, au punde si punde.
Mambo yanabadilika.
Hivi hivi punde si punde.
Kwa hiyo sasa kama punde si punde
Sasa kama punde si punde ni nini sasa? Maana wanasema punde si punde nini?
ndo sio punde sasa, sijui. Kutoka Mwananchi tuangalie chapa nyingine iliyoandikwa kwa siku hii ya leo ikiwa ni ya Nipashe kubwa, inasema bendera chuma mlingoti chuma, Mpango amrithi Samia atema cheche kwa kama bosi wake, katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu.
Naam.
Na pamoja nayo kuna picha hapo za Dr. Philip Mpango akizungumza jana pale bungeni wakati alipopewa nafasi, na tunamwona pia ADC mpambe wa Rais Samia Suluhu Hassan pale alipokabidhi jina lile kwa spika wa bunge.
Alafu ADC kama mnafanana hiyo.
Spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Job Ndugai. Na hilo ndilo kubwa katika Nipashe, lakini lingine inaeleza wadau wasema viatu vinamtosha. Na katika habari nyingine inasema uchunguzi tuhuma ubadhirifu bandari mbioni kukamilika na watu 6 wafariki dunia katika ajali ya basi. Ndivyo Nipashe inavyoandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele kwa siku ile kubwa ndo lile la Dr. Philip Mpango.
Nipashe bwana anakuambia bendera chuma, mlingoti chuma.
Mlingoti chuma.
Yaani sasa mtu anakuambia chai ya moto, andazi la moto. Umeona bana? Yaani hakuna penye nafuu.
Hamna afadhali.
Kuna mwingine akishakushughulikia amekushughulikia, ila mwingine anakushughulikia kwa anakupooza. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni yale yale tu. Kubwa ndo hilo ambalo pia tutalijadili hapa, kumjadili pia kwa kina mwanasiasa huyu ambaye kwanza ukitazama wasifu wake ni wasifu ambao unaweza kusema umeshiba.
Umeshiba.
Wasifu ambao umekwenda hivi yani. Umekwenda hivi. Kwa mwingine unakwenda hivi afu unakwenda hivi. Ila imeenda hivi.
Unapaa tu.
Unazidi kupaa, alafu ameonekana masuala ya surprise pia yamekuwepo sana kwenye maisha yake. Tutamjadili huyo kwa kina Dr. Philip Isdor Mpango. Kutoka Nipashe sasa tuangalie kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye gazeti lingine. Majira wenyewe wanaandika bunge la mthibitisha Dr. Philip Mpango apitishwa kwa 100% ya kura kuwa makamu wa rais mteule, kuapishwa Dodoma leo, aahidi kufuata nyayo za hayati Dr. John Magufuli. Baba aua mkewe na mtoto kwa kubadili dini, naye ajinyonga.
Rais Samia afanya uteuzi viongozi wanne. Mungu amempa maono mema Rais Samia, amesema hivyo Nabii Joshua. Hapo anasalimiana na wabunge wale, au ni wapi hapo?
Hapo bila shaka alikuwa na
Moja ya picha ambazo zinaonekana akimwambia bwana, jamani, vipi mko vizuri? Basi bwana, ndio hivyo, ishakuwa hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limeonekana pia jana ni pamoja na wote mle ndani kumpitisha ama kumpigia kura za ndio. Sio kitu 100%.
Ndio, kwa asilimia 100, kura takriban 363 ndo zilizopigwa na zote zilikuwa ni kura za ndio.
Sio kitu cha kawaida, ni historia pia, ni rekodi ya aina yake, kwa sababu kuwa na watu zaidi ya 300 ambao wote wanakubaliana na kitu ambacho kimefanyika sio kitu cha kawaida ama sio kitu cha kuchukulia kawaida, ni rekodi ya aina yake. Manake unajua bungeni ni sehemu ambayo watu wanatarajia kunakuwa na mitazamo tofauti, mitazamo kinzani. Mtu anaweza akakataa kwa sababu zake, mwingine akakubali kwa sababu zake, lakini inapotokea uchaguzi kama huu unafanyika afu wote wanakubali, basi anaweza akaiweka miongoni mwa rekodi ambazo amewahi kuziweka kwenye maisha yake. Tukitoka Majira sasa tuangalie kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye gazeti lingine.
Kutoka Majira tuangalie Uhuru, nayo ikiwa inaandika Dr. Mpango 100%. Bila shaka ndio hili ambalo pia tulikuwa tunalizungumzia. Nasema apigiwa kura ya ndio na wabunge wote 363 baada ya Rais Samia kumteua kuwa makamu wa rais na jina lake kufikishwa bungeni. Ndilo hilo ambalo linaelezwa katika Uhuru. Lakini TAKUKURU sasa yasaka mtandao wapigaji bandari, na Japan yatoa bilioni 3.1 ujenzi soko la samaki kule Zanzibar, na makamu wa rais mteule hawatangazia vita wala rushwa.
Kwa hiyo hili la TAKUKURU unajua alikuwa anashikiliwa mkuu wa mamlaka ya bandari, lakini kumbe haijaishia hapo, inaenda mbali zaidi kutafuta pia na wale wengine kama ni wasaidizi ama wote ambao wanahusika na mtandao mzima, lakini kubwa ni kwamba ilionekana bilioni 3.6 hivi zilikuwa hazionekani, na hilo lilionekana pia katika ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
TPA.
Na tutaona pia hata kwenye mitandao kuna watu wakawa wanasema kwamba kuna hela zilikutwa nyumbani kwake, lakini TAKUKURU wamekanusha wakasema sio kweli, lakini walikubali kwamba walikuwa wanamshikilia Deusdedit Kakoko ambaye ni mkuu wa mamlaka ya bandari kwa ajili ya uchunguzi wa kile ambacho kimetokea.
Sio kweli.
Uhuru ndivyo wanaandika hivi katika ukurasa wao wa mbele. Sasa tutazame ukurasa mwingine wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Kubwa wanaandika Mpango aja na wembe ule ule, aonya mafisadi wazembe, aahidi miradi yote kukamilishwa. TAKUKURU bosi wa bandari hakukutwa na dola. Ndilo ambapo tulikuwa tunalizungumza hapa muda si mrefu. Spika Ndugai, mawaziri wasifu maono ya Samia. Lakini wanawake kortini, wizi wa mtoto wa siku moja. Ndivyo ambavyo wanaandika gazeti la Habari Leo. Bunge lapitisha azimio kumwenzi JPM. Lakini kama kawaida pale Buriani JPM ikiwa bado inaendelea kutawala katika vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo magazeti pamoja na vyombo vingine vya habari, radio pamoja na television na mitandao pia ya kijamii ikiendelea kuomboleza.
Yeah.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha hii picha hapa ukitazama kwa haraka haraka kabla hatujamaliza, alikuwa amekaa jirani na waziri huyu wa masuala ya uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo.
Habari Leo. Ndio alikuwa amekaa pembeni yake, mkono wake wa kushoto.
Ndio alikuwa amekaa kushoto kwake. Alafu pia alikuwa amekaa jirani na William Lukuvi na wengine ambao walikuwa wamekaa, lakini huenda pia watu walikuwa wamekaa naye jirani hawakujua kwamba wamekaa jirani na
Mteule.
makamu wa rais mtarajiwa. Sasa mambo yamebadilika. Sasa kuna watu wakawa wanasema, unajua ukiwa waziri unakuwa bosi wako anakuwa waziri mkuu. Sasa kwa wakati ule asubuhi ile, maanake Mpango alikuwa chini ya waziri mkuu, lakini baada ya uteuzi mambo yamebadilika.
Mambo yakabadilika.
Kwa hiyo sasa huyo amekuwa Juu zaidi. Kwa hiyo maelekezo manake yanabadilika sasa, ulikuwa unanielekeza sasa na mimi nakuelekeza. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyokuwa.
Kikubwa ni kufanya kazi kwa pamoja na kutimiza lile lengo la kuleta maendeleo katika nchi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ndivyo Habari Leo linavyoandika pamoja na magazeti mengine ama chapa nyingine ambazo tumezipitia leo, ikiwa kubwa inazungumzia kuhusiana na uteuzi wa nafasi ya makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ambaye anatarajiwa kuapishwa leo majira ya saa 9 katika ikulu ya Chamwino kule Dodoma. Lakini katika hoja mezani pia tutaliangazia hilo kwa kina zaidi.